Asante. Mimi naitwa Pasco Yohana Haonga, mbunge wa jimbo la Mbozi mkoa wa Songwe. Mimi ni mbunge kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, na ni miongoni mwa wabunge ambao tulikuwa tumeenda karantini siku 14 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hadi tarehe 14 mwezi wa 5. Kwa hiyo karantini tumemaliza jana siku ya 14, kwa maana ya wiki mbili ambazo tulikuwa tumekubaliana kama chama tuweze kwenda karantini. Kwa leo sasa siku ya 15 nimeingia bungeni na kutimiza wajibu wangu kuendelea kuwatumikia wananchi, na ukweli ni kwamba kuna masharti yalikuwa yametolewa kwamba tunapomaliza karantini ili uruhusiwe kuingia bungeni inatakiwa utimize masharti mawili. Sharti la kwanza lilikuwa ni kurudisha pesa au per diem ambayo tulikuwa tumepewa. Lakini sharti la pili lilikuwa ni kupima ugonjwa wa corona COVID-19. Utakapopima basi uweze kuruhusiwa. Kwa mimi nilirudisha ile pesa ambayo Spika alitaka turudishe. Nimerudisha na risiti nayo kwenye gari hapa, naweza kuwaonyesha. Na baada ya kurudisha pesa nimepima pia. Siku mbili zilizopita nimepima ugonjwa wa corona. Nikaenda hospitali ya General Dodoma. Nilipofika pale basi nilikuwa mimi na wabunge wenzangu kama 7 hivi. Tukaenda hospitali, tukaenda General, baadaye General akatutoa akatupeleka Mkonze. Kuna kituo cha afya kinaitwa Mkonze. Tulivyoenda pale tukapima. Tulivyopimwa, kwa sababu kipima pale wanachokifanya wanachukua sample. Kwa sababu maabara iko Dar es Salaam, wanachukua sample. Kwa hiyo wakachukua ile sample ya mimi na wabunge wenzangu, wameipeleka Dar es Salaam ile sample. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa baada ya kutimiza yale masharti ndio maana mmeona nimeruhusiwa kuingia pale bungeni. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru Mungu nimetimiza masharti yao mawili. Kazi ya kuendelea kuwatumikia wananchi iko pale pale kama kawaida hadi hapo bunge litakapokuja kuvunjwa, basi itakuwa ndio mwisho wa ubunge. Na niwashukuru wananchi wa jimbo la Mbozi kwa sababu wameendelea kunipa ushirikiano na wameniahidi kwamba nikigombea tena watanichagua kwa kura nyingi sana. Sasa hilo niwashukuru sana wananchi wangu, na mimi nimewatumikia kwa uadilifu sana. Maana niwaambia naombeni mnikopeshe kura zenu ili niwalipe maendeleo. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimelipa maendeleo vizuri sana. Ziko changamoto mbalimbali za hapa na pale, lakini bahati nzuri ninapotoka mimi bungeni huwa naenda jimboni na wananchi nawapa mrejesho nini kimeendelea kuhusu bajeti tulivyopitisha, yanayowahusu nawapa, nao wananipa mengine yako ya kupeleka kwenye halmashauri. Kwa sababu mbunge wa halmashauri ni diwani, akija bungeni basi ni mbunge anayewakilisha jimbo lake yani. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeendelea vizuri, na niwaahidi tu kwamba nitagombea na niko vizuri, niko imara, ila niwaombe tu kwamba waendelee kujilinda na corona. Ugonjwa huu upo, na namshukuru Mungu tulipoenda kupima tumeona hata vitu vingine ambavyo tulikuwa hatujavijua. Yaani hili jambo la kupima mimi nashukuru sana. Na ningeshauri tu wabunge wengine pia ambao hawajapima hii fursa waitumie waende kupima. Tumegundua pia kwamba nilipoenda hapa General ziko baadhi ya changamoto ambazo nimeziona. Kwa mfano yale mavazi maalum wanayovaa yale kwa ajili ya kupima, of course ni machache. Wahusika walituambia ni machache, hayatoshelezi kwa kweli. Lakini jambo lingine, hata wale wanaofanya kazi ile wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo bado mimi nimewahi kushauri bungeni hapa na nitashauri tena kwamba ni vizuri wakaangalia namna ya kuwapa posho au malipo ya kufanya kazi katika mazingira hatarishi, inaitwa risk allowance. Serikali ikiwapatia risk allowance, baki wale muda wote wanaweza kupata, bado wako kwenye mazingira ambayo ni hatarishi sana. Kwa hiyo niombe serikali jaribu kuangalia kuboresha hivyo vifaa vyote vinavyotakiwa, lakini pia nilishashauri pia kwamba ikiwezekana vitu kama barakoa kama hii ambayo nimeivaa inauzwa shilingi 3000. Serikali iangalie namna kuweza kupunguza kodi ili vipatikane kwa bei ndogo, hata sanitizer hizi zipatikane kwa bei ndogo, na mwisho wa siku Watanzania wadogo wadogo ambao wapo kwenye vijiji vyetu huko, hata kijijini huku ukienda labda Mbozi kule kuna sehemu labda inaitwa Bara au Harungu, waweze kuvipata kwa bei ndogo, ile mama hata anayeuza nyanya aweze kuvipata hivi kwa bei ndogo, na mwisho wa siku vingine ambavyo havihitaji pesa nyingi kama kunawa maji yanayotiririka kwa sabuni, hayo waendelee kuyafanya kwa sababu yako wanayaweza, ni rahisi tu. Na mwisho wa siku nataka wasikae kwenye misongamano na waweze kutimiza masharti yote, maana yake mwisho wa siku kufariki pia sio ushujaa.
Ukifariki maana yake haujui unapoenda ni wapi, japo kuwa tunaamini kwamba ukifariki unaenda mbinguni, hasa ukiwa upo kwenye imani fulani, aidha Mkristo au Muislamu. Kwa baada ya kuzungumza hao, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nawashukuruni sana. Nitaendelea kutimiza majukumu yangu kwa wananchi wangu hadi pale bunge litakapovunjwa, na baada hapo tunarudi kwenye mtanange tena, lakini masharti yao yale mawili nimeshatimiza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo labda ni vizuri likawekwa sawa ni kwamba mimi ni mbunge. Nilishauri kabla ya kwenda karantini pale bungeni kwamba ni vizuri wabunge wote tukapimwa, na sikushauri mimi tu, walishauri wabunge wengi tu kwamba wabunge wote waweze kufanya nini, waweze kupimwa. Ziko baadhi ya hatua ambazo tumeona bunge limechukua, kama baadhi ya wabunge kuingia kwenye ukumbi mkubwa, wengine wanaingia ukumbi wa Msekwa. Ni hatua ambazo bunge tunazo zimefanya nini, limechukua. Lakini baada ya mimi kupima, maana sasa kushapima, hata kama ningekuwa kwa mfano inaonekana nimeambukizwa leo corona, haina maana huwezi kuambukizwa tena. No, ukishapima ukakuta uko positive, ukatumia dawa ukapona, na ukaenda tena kufanya nini? Ukaenda tena aidha kwa bahati mbaya ukapata, kwa namna yote ile tu, bado utaendelea kupata tu, kwa sababu huu ugonjwa sio kwamba ukipata utapata tena. Kwa mimi niseme tu kwamba baada ya kupima na nimerudi tena hapa bungeni, kikubwa zaidi nitaendelea kuchukua hatua. Na ndio maana mnaona sasa hizi nimetoka bungeni hapo, nimetimiza wajibu wangu, hivi nimetoka. Yote hiyo tu ni kutokaa muda mrefu maeneo haya, kwa sababu wakati mwingine mnafahamu ukiingia hapa karantini unakaa muda mrefu, labda mnaweza mkakaa kwenye meza watu watatu wanne, au kaenda sehemu fulani kuna msongamano na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndio maana tunajihadhari zaidi, tutachukua hatua zaidi za kuchukua tahadhari, maana mwisho wa siku tunahitaji tukatumikia wananchi wetu tukiwa wazima wa afya. Na mwisho wa siku najua taifa lolote linapokuwa linampoteza mbunge, kwanza ni hasara, kwa sababu mbunge anapatikana kwa gharama kubwa, lakini pia anakuwa amepoteza nguvu kazi ya taifa, lakini pia ni hasara kwa mbunge mwenyewe na ni hasara pia kwa wapiga kura au wananchi, kwa sababu wananchi walimpata mbunge kwa jasho na kwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimerudi, lakini nitaendelea kuchukua tahadhari. Kama mnavyoniona hapa, nimevaa barakoa na hapo kwenye gari na sanitizer. Na hapa tungekuwa tumeshikana mikono, ningeenda kutumia sanitizer hapo. Kwa hiyo ni kuendelea kuchukua hatua tu. Kwa hiyo kurudi ni jambo moja, lakini kuchukua hatua ni jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi yani.
Takumbuka kwamba chama kilitoa tamko kwamba wabunge wa CHADEMA twende tujitenge kwa siku 14, ambapo ni kwa mujibu wa ushauri wa matabibu, lakini hata Shirika la Afya Dunia, lakini hata waziri wa afya na wataalamu wengine tumeona wakisema kwamba ikitokea sehemu aidha umechangamana na mtu ambaye unahisi ana maambukizi ya COVID-19, basi natakiwa na wewe ujiangalie kwa muda wa siku 14 kama uliweza kupata hayo maambukizi au la, ili uweze kuwakinga na wale ambao wanakuzunguka. So tulienda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 na nashukuru Mungu siku 14 zimepita na leo nimerudi, niko kazini na watumikia wananchi. Sasa nimepima sijapima ni siri yangu mwenyewe. Mimi nimepima. Yeah, nimepima. Lakini usiniulize nimepata negative au positive, lakini nimepima. Nimerudisha, yes, nimerudisha hela. Nimezirudisha.
Zangu wa Tanzania, nataka kuondoa hofu ya kwamba habari ambazo zinaenea dhidi yangu kwamba nimepata maambukizi ya maradhi ya COVID-19 si habari za kweli, na kwamba siwezi kuhudhuria vikao vya bunge ni habari ambazo zimetengenezwa, kwa sababu nimehudhuria vikao vya bunge kwa asilimia 99 na kila siku nimekuwepo hapa bungeni kuhudhuria vikao, na hata kama ningekuwa naumwa isingekuwa jambo la ajabu sana, kwa sababu haya ni maradhi kama maradhi mengine. Niwaombe tu Watanzania wapuuze habari zote ambazo zinaenezwa za uzushi. Mimi niko salama na sasa niko bungeni katika bajeti ambayo inaendelea hivi sasa ya Wizara ya Fedha na Mipango, na nitashiriki pia katika bajeti hii nikiwa ndani. Kwa hivyo niondoe wasiwasi ya kwamba kuna jambo lolote na sintofahamu yoyote ambayo imetengenezwa. Nafikiri ni watu tu wenye nia ambayo sio njema, lakini vile vile waniombea maisha marefu. Nawashukuru sana kwa kuniombea maisha marefu.